हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
Basi hii hapa The Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Na kama unatafuta kutokea nje ya TZ, yani nje ya Tanzania, basi unaweza kuanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Ukifanya hivyo tunasema hiyo ina sound good sana. Kabla ya kwenda mbele zaidi, ningependa kuomba radhi kwa episode za nyuma ambazo zilikuwa zimepita kuanzia episode ya 46, 47 mpaka ya 50. Sauti yake ilikuwa iko chini sana, hivyo ile supernatural voice ulikuwa unashindwa kuipata barabara. Kwa hiyo ningependa kuomba radhi kwa tukio hilo ambalo limetokea. Tulikuja kugundua baada tayari movie ikiwa tayari imeshasambaa kwa wateja. Naamini mashabiki wa Magic Voice ni waelewa na watu wenye kusamehe, hivyo naamini nitasamehewa kwa kosa hili ambalo limetokea. Na kama umenisamehe ili niweze kuridhika, basi nitafute kwa nambari ya simu 0713098636, hiyo namba ambayo inapita sasa hivi kwenye screen hapo, then niambie nimekusamehe, kuwa na amani, ili niendelee kudondosha burudani zaidi bila ya kuwa na kinyongo chochote kile. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 51 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice na Supernatural Voice. Tunasema mwaka huu mambo ni bulbul.
जिंदगी अब तुम ही हो, चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशा।
Basi tunaendelea katika episode ya 51 ya Love and Secret. Tunamwona pilot yuko tayari gerezani, na kuna mtu alimkamata, alimwambia, wewe unamfahamu nani ambaye alikuwa amemuua Erniko?
Erniko dersin. Çocuk da öldürür
Nitakuua kama hutazungumza.
Ali Hür olur.
Alimwambia Ali Horgun ndio ambaye alimuua Erniko, yeye ndiye ambaye aliyefanya hivyo.
Ali Hür ona.
Ali Horgun ndo nani huyo? Niambie,
Lan bu Ali Hür ona.
huyo Ali Horgun ndo nani?
O zamanlar devlete çalışıyordu.
Hapo zamani alikuwa anafanya kazi katika hii nchi, lakini baadaye aliweza kuondoka na saizi amejitenga.
Diye duydum.
Nimesikia kwamba saizi anajihusisha zaidi na dini na pia anajiita kwamba ni mwalimu.
Hatta adı hocaya çıktı.
Sasa pilot anajaribu kukumbuka Ali Horgul.
Bu adam normal bir adam değil pilot.
Huyu si mtu wa kawaida kabisa pilot, yuko haraka sana, lakini hamuogopi mtu yote ambaye ana silaha mbele yake.
Yiyecek kadar korkusu.
Lakini pia anaona kwenye kiza, huyu mtu ni hatari. Wow. Jamaa nakumbuka, mtu mwenye tabia kama hizi si mwingine bali ni Mwalimu Ali ambaye yeye anamfahamu. Anakumbuka mara ya kwanza kukutana naye, jamaa alikuwa yuko very fast, lakini pia kwenye traffic jam zile traffic light aliweza kuacha kirahisi zaidi.
Cami imamı mı zannettin? Bak ne oluyor lan? Işıklar bozuk herhalde. Gidiyor.
Anaonekana ni mjanja kwa jinsi anavyokumbuka, anaona ni yule yule wala si mwingine. Akasema la, kumbe Ali Horgul ni yule teacher, ni yule ambaye nasumbuana naye siku zote, ndiye ambaye ameniulia babangu.
Ali.
Mwalimu Ali, eh? Mwalimu Ali piga ukunga namna hiyo. Yaani hatimaye amekuja gerezani na ameujua ukweli wote. Akasema, msimamizi, fungua mlango tafadhali. Ali umekufa. Msimamizi, msimamizi, fungua mlango. Ali umekufa kijana wangu, umekufa mwanangu. Yaani sikuachi nakwambia, ama zako ama zangu. Sasa tunarudishwa masaa mawili nyuma. Ilikuwaje kuwaje? Alianzaje anzaje mpaka jamaa akampa siri kwamba Ali ndiye aliyemuua Erniko, baba yake mlezi na pilot, baba yake mlezi na Suleiman. Haya ni masaa mawili nyuma. Lakini usisahau hii ni The Supernatural Voice out of the Viper Map, DJ Magic Voice. Ali umeisha babake. Basi tuliishia hapa katika episode ya 50.
Anlatacağım.
Sevda akiwa anasema nitakwambia.
Her şeyi anlatacağım.
Nitakwambia kila kitu Ali. Kaambia vizuri, niambie basi.
İçeri gel hadi.
Niambie. Hapana, siingii ndani. Nitakwambia hapa hapa.
Anlatacağım.
Sina sababu ya kuingia ndani. Kwa nini niingie ndani? Ninaweza kuzungumza nikiwa hapa. Ali, babangu
Benim babam.
mimi. Lakini kwa sababu pombe ilikuwa imemzidia akawa amekata moto. Basi Ali aliweza kumbeba Sevda na moja kwa moja akamuingiza ndani. Labda pengine fahamu zikimrudia anaweza kumwambia nini kinachomsumbua, maana nasema tu babangu amefanya. Kafanya nini? Basi leo pengine mchele wote unaweza kumwagwa hapa. Alimuita Ali. Ali
Çok seviyorum seni.
alimwambia nakupenda sana. Nakupenda Ali. Huo ni ukweli wala sitanii.
Böyle.
Ni hivyo. Mimi nimefall in love Ali. Kila wakati upo kichwani mwangu. Ninakuwaza wewe tu. Tafadhali nielewe.
Yeah.
Yaani popote unapokuwa kwangu,
Tuhaf.
yani najihisi kama vile si mgeni kabisa. Unapokuwa hupo najihisi kama vile nipo kwenye kiza. Ali, mimi ni mateka wako. Ali anahisi pengine anaongea kwa sababu ya pombe tu, lakini haya maneno yanazungumzwa yanatoka moyoni. Anasema natamani muda wote niwe na wewe, muda wote niwe na kusikia, muda wote niwe na kugusa Ali. Nikifanya hivyo kwangu napata faraja moyoni mwangu.
Ait olmak istiyorum.
Mimi nataka niwe wako tu, wa kwako peke yako. Tafadhali Ali, unanipenda pia hivi?
Öyle.
Da. Mwamba anashindwa kujibu kwa sababu unaweza ukajibu afa baadaye kwambia mimi zilikuwa pombe tu zile. Mambo haya uambiwe mtu akiwa na ufahamu wake. Alimwambia Sevda hauko sawa saizi.
Değilsin şimdi. Ben dediğin gibi.
Naamini hata unachozungumza hujui unasema nini. Alimwambia najua, namaanisha ninachokisema. Nakupenda sana Ali. Wewe ndo mwangaza wa moyo wangu. Ina maana penzi langu kwangu halitoshi kwako ama Ali?
Benim babam var.
Kisha akabadilisha topic akamwambia
Benim babam çok kötü.
babangu ni mtu mbaya sana Ali. Kisha baadaye baada ya hapo hakuweza kuendelea tena. Basi mwamba Ali ilibidi amwekeweke sawa mrembo Sevda, lakini akiwa na shauku ya kujua nini ambacho baba yake amefanya kinachomvuruga Sevda namna hii, kinachomfanya mpaka Sevda awe ni mtu wa kumkimbia kimbia hivi. Bado anazidi kuweweseka, anasema kwamba baba yangu amefanya, baba yangu amefanya. Basi hii kauli inazidi kumvuruga zaidi Ali. Tunarudi kwa kakako Uygar. Anapiga simu lakini wapi, simu haipatikani. Simu ilikuwa inaita tu, ilikuwa ni simu ya Tukche. Tukche bado pombe imempelekesha ile mbaya.
Alo.
Kapokea simu, halo.
Tuğçe.
Tukche, umelala?
Sevda nerede?
Sevda yuko wapi? Sevda Sevda ameondoka.
Gitti.
Wapi?
Nereye gitti?
Kaenda wapi?
O da
Tulikuwa tumekunywa Uygar na alisema anaondoka, anasema anaenda kumwambia. Kisha kaondoka.
Ne diyorsun sen?
Nini unamaanisha nini?
Nereye gitti?
Kumwambia nini? Wapi ameenda kumwambia?
gitti sanırım.
Naona kama ni kwa mwalimu Ali.
Ali'ye mi?
Ali? Ameenda kwa Ali?
Diyecekmiş Ali'ye.
Anaenda kumwambia nini?
Tam bahsetti.
Alikuwa anazungumzia masuala ya upendo. Nahisi ameenda kumwambia kwamba anampenda. Nahisi ni hivyo. Haya maneno nakwambia alimuumiza sana kakako Uygar. Alijisi anavurugwa hivi, sema hapana, siwezi kumwacha Sevda. Basi mzee Koksal akiwa anapata kikombe cha kahawa, wenyewe tunasema gahawa, akiwa na mke wake.
Hayır.
Haria, nenda kamchukue Sevda haraka, sina toka yule mtu.
Gidin. Alın.
Yupo kwa Ali. Mwamba akasema nini? Haiwezekani.
Sevda.
Sevda awe kwa Ali?
Evet.
Ndio, ndo hivyo. Yupo kwa Ali. Alafu kisha akaondoka. Akasema Mungu wangu, naomba utusaidie. Mzee gahawa ipandi tena. Anajua bas kama yupo kwa Ali Ameshamwambia. Kwa hiyo muda wote Ali anatia timu hapa.
Sakin ol ben. Tamam.
Ambia Koksal, tulia, usihofu mume wangu.
Merak
Ngoja nimfuate.
Hayriye.
Haria akamwambia kwamba
Sevda
kama Sevda amemwambia Ali, basi Ali lazima aje hapa.
buraya gelecek.
Atakuja. Lazima aje kuniangamiza. Na Koksal hawezi kumwambia.
Ya. Niye söyle?
Na kwa nini amwambie? Hawezi kufanya hivyo. Tulia mme wangu. Mimi naenda kumchukua.
Allah'ım.
Akasema, Mwenyezi Mungu, msaidie binti yangu asiseme chochote. Nakwambia dingi yako huku pressure si pressure, ndevu zinamcheza tu. Basi tunamwona Ali anatoka. Sasa sijui kama Sevda kamwaga ubuyu wote. Na kama kamwaga sijui itakuwaje. Anaenda wapi hatujui.
Senin ne
Basi pilot baada ya kufanya vurugu pale kwenye pharmacy ya Duygu alichukuliwa moja kwa moja na kupelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya kuhojiwa kwa nini kampiga mtu mpaka amekata moto.
Hiçbir suçu yok.
Başım ağrıyordu.
Amesema kichwa changu kilikuwa kinaniuma ndio maana nilienda pale. Lakini wakati nanunua dawa
Denk geldim, bir anda kendimi mevzunun içinde buldum.
nikaona mambo yote ndio yametokea.
Şahidim dediği.
Anasema ni kweli anachozungumza ni vya kweli kabisa. Alikuja kununua dawa.
Evet.
Hata mimi nashuhudia pia.
Aynen.
Mzee Ilhani alisema hivyo.
Size sorulunca anlatırsınız. Devam et.
Okay, endelea, tupe maelezo.
Yani anlattığım gibi.
Niliwaona wapuuzi.
Yani
Unajua nilijikuta sijielewi baada ya kuona amemkata Duygu kwenye mkono.
Duygu Hanım'ın
Kwa hiyo nilipoteza kabisa ufahamu, nili lose control, nikajikuta nimempiga sana huyu mtu.
ben bir iki tane
Paramparça etmişsin adamı.
Kwa nini ulimpiga sana?
olmuş mu?
Kwani amekufa? Hapana, hajakufa.
Yok.
Yupo kwenye koma.
Şeref.
Ah, kama kwenye koma sio mbaya.
Diyorsun bir şey olmaz.
Unasemaje sio mbaya?
Sabit.
Ah, kutokana na uzoefu.
Tecrübe.
Uzoefu eh? Maana alopoka tu. Nikishazoea kuua. Kwa hiyo kama kwenye koma hana tatizo.
Kendisi müşterimiz o saldırınca birdenbire,
Hivi mnamjua vizuri huyu mtu? Huyu ni mteja wetu. Huwa anakuja kununua dawa mara kwa mara.
yani günümüzde kimse yapmaz bunu.
Eczacı sizsiniz değil mi?
Evet.
Wewe ni famasia, si ndio?
Neden saldırdılar eczanenize?
Kwa nini watu hawa wavamie kwenye duka lako?
İstedi. Ben de deyince sorun
Amesema hawa watu walikuja na walikuwa wanataka dawa ambayo ipo katika ambayo hairuhusiwi mtu kupewa bila cheti cha daktari. Kwa hiyo nilimwambia aje na cheti cha daktari ndipo nimpe.
kötü şeyler
Lakini baadaye ni alikataa na akaja na watu wakaanza kufanya fujo, ndipo Mr.
gerçekten pilot bey
Pilot akaja kutusaidia. Huyu ni mtu mwema sana. Unaitwa Pilot? Ndio, ndo jina langu.
Senin adın Süleyman değil mi?
Wewe jina lako Suleiman?
Lakabım pilot.
Mbila jina la utani anaitwa Pilot.
Ya.
Nickname. Jina la utani kivipi? Kwa nini unaniuliza?
Beğenemedik mi memur bey?
Hujalipenda nini mheshimiwa?
uçak kafesi var.
Anaitwa Pilot kwa sababu ana mgahawa ambao ni ndege.
Neyse. Atın bunu nezarete.
Hebu mpelekeni jela huyu mtu.
Bıçağı var.
Lakini ana vidonda, anatakiwa ahudumiwe huyu mtu.
Hanımefendi, bırakın da kime karar versin.
Akamwambia madam, naomba utulie. Mahakama itaamua. Basi Pilot anachukuliwa anapelekwa jela.
Şimdi tutuklasalar da yakında çıkarım.
Anambia Duygu, wala usihofu. Kuwa na amani tu. Muda si mrefu mimi nitaachiliwa, nitatoka humu. Basi mwamba taratibu anapelekwa gerezani kwa kosa la kumpiga mtu mpaka anapoteza fahamu. Anaonyesha kabisa kwamba huyu jamaa alikuwa amekusudia kuua. Tunarudi kwa dadako Duyu na nani Sevda. Nimemzoea Duygu eh. Huyu ni Sevda bwana, mrembo wetu. Sasa pombe imepungua kidogo, anapata fahamu, anajikuta yuko kwa Ali. Ali huja, mwalimu Ali. Vuta kumbukumbu vizuri. Na lo, niko wapi hapa?
Her şeyi anlatacağım.
Anakumbuka kwamba mara ya mwisho alikuwa anazungumza na Ali, alimwambia babangu amefanya kila kitu. Akajua bas, habari ya baba imeishia hapo.
Ali evde misin?
Nitakuwa nimemwambia Ali kila kitu na atakuwa ameenda kumuua baba. Kumbuka vizuri. Ah, naona amesema mimi sina bahati. Nilichokifanya Mungu ni shahidi.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 51 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri, na hii ikiwa Supernatural Voice, sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unatafuta kutoka nje ya TZ, anza na kodi ya +255, then malizia 713098636. Ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 52 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Supernatural Voice, sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice.